Bungeni leo.
Mheshimiwa Spika, tumechukua hatua kwa wakurugenzi wa halmashauri kwa kuwasimamisha kazi na kutengua uteuzi wao na wengine kufikishwa mahakamani. Tumechukua hatua kwa waliokuwa wakurugenzi wa halmashauri ya majiji jiji la Mbeya, Mwanza, Dar es Salaam na Arusha, na wengine wako ndani. Mheshimiwa Spika, tumechukua hatua katika manispaa za Singida, Iringa, Mtwara na Sumbawanga, na hata aliyekuwa mkurugenzi wa Sumbawanga akahamishiwa kwengine, tumemrejesha ili akajibu kesi iliyoko mahakamani. Kwa hiyo zile taarifa kwamba kuna watu wanahamishwa wanapelekwa sehemu nyingine, katika kipindi hiki chini ya serikali ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan, mtumishi yoyote popote alipo, awe amehamishwa au amestaafu, atakayeshiriki kwenye ubadhirifu wa fedha za umma, hatutasita kumchukulia hatua popote alipo. Na huo ndio ujumbe ambao tumeutuma katika maeneo ambapo tumekwisha chukua hatua. Mheshimiwa Spika, lakini pia tumechukua hatua katika halmashauri mbalimbali kule Monduli, Muheza, Korogwe, Masasi, Kilosa, Uvinza, Buhigwe, Busega, Sengerema, Buchosa na Mvomero. Mheshimiwa Spika, hivi tunapozungumza wataalamu wangu wako uwandani wanaendelea kufanya uchunguzi kwa taarifa ambazo tumeendelea kuzipokea kutoka TAMISEMI, kutoka kwa watoa taarifa mbalimbali. Mheshimiwa Spika, naomba nitoe taarifa kwamba TAMISEMI inaendelea na uchunguzi katika halmashauri za wilaya ya Kibaha ambayo imezungumzwa kwenye taarifa halaki.
Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Tunaendelea na uchunguzi kule Kigoma, tunaendelea na uchunguzi Uvinza, tunaendelea na uchunguzi Ileje pamoja na Ifakara. Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Mchengerwa. Kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Ole Sendeka.
Mheshimiwa Spika, Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba Mheshimiwa Mchengerwa amefuata nyayo za waziri mkuu wetu wa sasa Kassim Majaliwa Majaliwa katika kushughulikia mafisadi. Natamani kama watu wote wangeungana na mawaziri wako wengi tu waliochukua hatua kwa kwenda kwa kasi hii ya muda mfupi uliokata TAMISEMI, tuna matumaini makubwa sana na hakika waziri mkuu amempata msaidizi katika eneo hilo.
Mheshimiwa Mchengerwa, naipokea taarifa hiyo.
Mheshimiwa Spika, nimepokea taarifa ya ndugu yangu, ya rafiki yangu. Mheshimiwa Spika, tunaendelea kuchukua hatua hata kwa wakuu wa idara. Naomba nitoe taarifa kwamba wakuu wa idara ya vitengo vya ununuzi na ugavi 23 tumekwisha waondoa. Waweka hazina 16 tumekwisha waondoa. Wakuu wa idara ya utawala na rasilimali watu 6 na wakaguzi wa ndani wawili waliondolewa nafasi zao. Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, waganga wakuu 10 wa mikoa wameondolewa nafasi zao. Waganga wa wilaya 46 Mheshimiwa Spika wameondolewa nafasi zao. Na mwingine tumemuondoa hivi karibuni kule Mbogwe, tumemuondoa hivi karibuni. Kwa hiyo hatua serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan inachukua hatua madhubuti. Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, umezungumzwa kuhusu
Dakika moja, malizia Mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, ninaomba nikiri, serikali ya awamu ya sita inafanya kazi kubwa sana sana sana, na ni lazima panapotokea mafanikio makubwa ni lazima credit tumpe Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa na kazi nzuri anayoifanya kwenye maeneo yetu. Hatutaki tumpe tabu Mheshimiwa Rais 2024 2025. Na ili tuweze kufanikiwa tusimpe tabu, ni lazima tufanye kazi kwa bidii. Hakuna lugha nyingine, hakuna lugha nyingine. Wale wote ambao wametajwa kwenye ripoti, Mheshimiwa Spika, naomba niseme maneno yafuatayo. Ole wake kiongozi yoyote mzembe na mbadhirifu. Ole wake kiongozi yoyote mzembe kwenye wizara yangu na asiye na nidhamu nitakayemkuta huko na wabadhirifu, nataka niwaambie siku zao zinahesabika.
Mheshimiwa Spika,
Waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Waziri, malizia mchango wako.
naomba nimalizie kwa kumwelekeza Katibu Mkuu TAMISEMI kuchukua hatua dhidi ya mkurugenzi wa Igunga aliyekuwa mkurugenzi kule Kigoma, ndugu Asumani Francis Msabila, kumsimamisha kazi mara moja kwa sababu ya ushiriki wake wa fedha za mifumo akishirikiana na watendaji katika wa mifumo walioko TAMISEMI wawili waliotajwa katika taarifa ya ripoti. Katibu mkuu awasimamishe kazi mara moja. Na taarifa hizi za ripoti ya LAC pamoja na CAG ni wake up call kwa kila mmoja wetu kuwajibika kwenye eneo lake. Mheshimiwa Spika, tutahakikisha tunawatendea haki wa Tanzania. Serikali inafanya kazi kubwa sana, ni lazima tumtendee haki Mheshimiwa Rais. Kwa sisi viongozi kufanya kazi kwa bidii, hakuna lugha nyingine. Ni lazima tufanye kazi kwa bidii, kila mmoja wetu katika eneo lake. Mheshimiwa Spika, ninaunga mkono hoja ya kamati ya LAC pamoja na kamati ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu ya serikali, na ninakuomba Mheshimiwa Spika uridhie majibu ya kila mbunge kwa namna yalivyotolewa. TAMISEMI tumekwisha andaa majibu ya kila hoja kwa namna ilivyotolewa na tutaiwasilisha kwenye bunge lako tukufu ili tuweze tuwakabidhi waheshimiwa wabunge, kila mmoja aweze kuipata na kuisoma, na wasisite wakati wowote pale popote kunapotokea changamoto. TAMISEMI tutakuwa nanyi leo na kesho kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa ajili ya Watanzania. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.